Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khayri khalqi llahi ajma'in nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Siku ya jana tulianza na mlango unaozungumzia dalili ya kubatilisha ushirikina, dalili ya kubatilisha ushirikina na udhaifu wa wale wanaoelekezewa ibada, udhaifu wa wale ambao wanaabudiwa. Tukawa tumesoma dalili katika Qur'ani na katika Sunna, tukabakiza masail. Na leo tutaanza na almas'alatu alula. Unaweza zibaki? Mashaallah. Nabda bihadithi ايش؟ An Ibn Umar. Naam. Nabda bihadith, hatukusoma hadithi hizi, tusoma hadithi moja. Tunaanza na hadithi ya an Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasimulia ya kwamba alimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake akisema, anasema pindi pale alipokuwa akinyanyua kichwa chake kutoka kwenye rukuu, Mtume alisema fi rak'ati al-akhira min al-fajr, katika rakaa ya mwisho katika swala ya al-fajri, alimsikia Mtume akisoma dua hii kwa kusema Allahumma al'an fulanan wa fulanan. Yani Mtume alikuwa anawaombea dua ya laana hawa watu wale ambao ndio hawa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewahusisha hawa watu na dua mbaya kama hii, kwa sababu wao ndio walikuwa viongozi katika kuhamasisha kupigwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita kwa ujumla wake, ambao watatajwa huko katika riwaya nyingine. Kwa hiyo Ibn Umar anathibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua ya laana baada ma yaqul, baada ya kuwa aliposema sami'a Allahu liman hamidahu. Allah subhanahu wa ta'ala amemsikia yule ambaye amemhimidi. Rabbana walakal hamd, ewe Allah ni zako sifa njema. Fa anzala Allahu laysa laka min al-amri shay. Samia Allahu liman hamida ina maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsikia yule aliyemhimidi na aliyemuomba, yaani amesikia maombi yake, amesikia maombi yake. Rabbana walakal hamd, e Mola, kwa hakika ni za kwako sifa njema. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha aya hii, laysa laka min al-amri shay'un, akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kwamba wewe haumiliki chochote katika kuwahukumu waja wangu, haumiliki chochote katika kuwahukumu waja wangu. Kwa maana Mtume alitoa hukumu kwa hawa kwa kuombea dua ya laana kwa sababu ya vitendo vyao, lakini Allah akamkosoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho alikifanya kwa ijtihadi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala sio kwa kuasi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ni kwa ijtihadi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile alivyoona kwamba hawa watu kwa hicho chokifanya hawezi kufaulu. Kwa hiyo Allah akawa amemsahihisha hapo. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, yad'u ala Safwan ibn Umayya, kwamba aliomba dua hii ya laana akimwombea Safwan ibn Umayya wa Suhail ibn Amri wal Harith ibn Hisham. Alikuwa akiombea hawa watu. Hawa watu walikuwa ni viongozi, walikuwa ni viongozi. Fanazalat, ikawa imeshuka aya hii, laisa laka min al-amri shay. Na tukiangalia au tutaona mbele kwenye masail, tutaona katika masail huko. Wafihi, na pia kunapatikana katika hilo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qama fina, qala qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba alisimama kwetu sisi Mtume swalla salam juu yake. Alisimama wapi? Alisimama katika mlima wa Safa. Hina anzala alayhi, hina unzila alayhi, pindi pale alipoteremshiwa aya hii, wa andhir ashirataka alaqrabin, yani waonye jamaa zako wa karibu, ndugu. Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara Quraish, enyi kundi la Makuraishi, au kalimatan nahwaha, yani hii ni shaku rawi, haya ni mashaka ya mpokezi wa hadithi. Akasema au kalimatan nahwaha, au neno mfano wa hayo. Kisha akawaambia ishtaru anfusakum, bimaana khalisuha min aladhab. Ishtaru anfusakum, yani zikomboeni nafsi zenu na adhabu. Ishtaru anfusakum, anawaambia wale Makuraishi, zikomboeni nafsi zenu kutokana na adhabu. La ughni ankum min Allahi shay'a, kwa maana ya kwamba la adfa'u ankum adhab Allahi, sina uwezo wa kukuzuilieni na adhabu ya Allah. La ughni ankum min Allahi shay'a, sina uwezo wa kukuzuilieni na adhabu ya Allah, sina uwezo wa kukutoshelezeni kutokamana na adhabu ya Allah ikiwa atataka adhabu yoyote ile, sina uwezo wa kukutoshelezeni na hilo. Kisha akaanza kuwataja. Mwanzoni aliwaambia kwa ujumla wao, kisha baada ya hapo akaanza kuwataja sasa, kuwahusisha. Akaanza na mtoto wa ammi yake ambaye ni Abbas. Ya Abbas ibn Abd al-Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a. Kaanza na mtoto wa ammi yake, ndugu yake Abbas, yani sina uwezo wa kukuzuia na adhabu ya Allah, sina uwezo wa kuzuia na adhabu ya Allah. Anamwambia nani? Abbas ibn Abd al-Muttalib. Ya Safiyatu ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ewe Safiya, ewe Safiya, mama mdogo, amma, mama mdogo wa nani?
Shangazi. Amma ni nani? Amma ni wa mdogo au shangazi? Ndugu yake na nani amma? Naam, amma anatokana na ammi, sawa? Ikiwa ammi ni ba mdogo, maana yake amma ni dada yake na ba mdogo. Kwa hiyo Kiswahili tunasema shangazi, sivyo? Naam, jazakumullahu khair. La ughni ankum min Allahi shay'an, yani ewe shangazi wa nani? Wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, sina uwezo wa kukuzuia na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Abbas ibn Abd al-Muttalib wa ya Fatima bintu Muhammadin, na ewe Fatima, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, yani mtoto wake yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salini min mali ma shi'ti, niombe katika mali yangu unachotaka, kwa maana ya kwamba hicho ndicho ninachokiweza kukupa. Ukiniomba katika mali basi naweza nikakupa, lakini la ughni anki min Allahi shay'an, sina uwezo wa kukuzuilia na adhabu ya Allah chochote, sina uwezo wa kukuzuia na adhabu ya Allah chochote. Katika hadithi hii tunagundua kwamba ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana uwezo, mtume kama mtume kama tunavyomjua na utukufu wake, nadhani jana tumemsema sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha utukufu wake, yeye hana uwezo wa kumnufaisha yoyote katika ndugu zake kwa kumzuia na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haitofaa kumuomba manufaa yoyote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hawezi, kama alivyofanya, kama alivyosema wazi hapa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakutakia wewe manufaa, basi mtume hana uwezo wa kuyazuia, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakutakia madhara, basi mtume hana uwezo wa kufanyaje, wa kuiondosha. Si ndio maana yake? Kama tulivyoona kwenye aya ambayo mtume alisahihishwa, alielekezwa katika swala zima la kuombea dua wale ambao tumewataja hapa, kwa maana kwamba alichokifanya sicho ambacho alichokitaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukaona kwamba anawaambia ndugu zake kwamba yeye hana uwezo wa kuwasaidia, hana uwezo wa kuwasaidia katika swala zima la kuokoa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, eti kwa sababu wao wana undugu na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo halitakuwa msaada kwao, lakini kitakachowasaidia wao ni kufanya nini? Ni kufanya matendo mema, ni kufanya matendo mema na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo mtu kama huyu, yani mtume wa Allah ambaye hana uwezo wa kumletea mtu manufaa wala kumzuia madhara, ina maana kwamba yeye ni dhaifu. Yeye ni nani? Ni dhaifu. Mwenye nguvu peke yake na maamuzi peke yake ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada zetu inatakiwa tumwelekezee yule ambaye peke yake ndio ana nguvu na peke yake ndio ana maamuzi, ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tutamwelekezea ibada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa tumemshirikisha Allah na yule ambaye halingani naye katika maamuzi na uwezo. Tumeelewana? Sasa ikiwa tukimwelekezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada, tunakuwa tumemshirikisha Allah. Itakuwaje kwa wengine asiyekuwa mtume? Itakuwaje kwa wengine asiyekuwa mtume? Mbabi aula, mimbabi aula.
Ndio maana ya hizi dalili zote zimekuja kubatilisha kuelekezea ibada watu wema kama vile manabii, kama tulivyoona kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fihi masail, hapa kunapatikana masail. Alula tafsiru alayatain, kunapatikana tafsiri ya aya mbili. Ya kwanza ni Al-A'raf na ya pili ni Fatir, kama tulivyoona hapo. Ya kwanza ni ayushirikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, na aya ya pili ni walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Kwa hiyo tumejua tafsiri ya hizi. Athania, masala ya pili, qiswatu Uhud, ay ghazwat Uhud. Tumejua kisa cha vita ya Uhud na yale yaliyojiri na yale yaliyofanyaje yaliyojiri katika hivi vita, ikawa ni sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujeruhiwa katika kichwa chake na uso wake na kupasuliwa jino lake. Jino gani? Naam. Athalitha, masala tatu, kunutu sayyidil mursalin, kusoma kunuti. Tumeona dalili ya kusoma kunuti katika salatul fajri. Wa khalfahu sadatul awliya, na nyuma yake walikuwa mabwana watukufu Abu Bakar wa Umar wa Uthman na wengineo katika masahaba. Yuaminuna fi salati, wakiitikia ile dua, wakiitikia ile dua. Lakini kunuti itasomwa katika nawazil, katika nini? An-nawazil, yani majanga. Kunuti itasomwa katika majanga ambayo yanawafunika Waislamu. Basi hicho ni kipindi cha kusoma kunuti kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe Waislamu na majanga, kama janga ambalo lilimtokea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasoma dua hiyo. Arabia, anna almad'uwa alaihim kuffarun. Masala ya nne inasema wale walioombewa dua hii ya laana walikuwa ni nani? Walikuwa ni makafiri. Lakini makafiri kipindi wanaombewa dua walikuwa ni makafiri, ila baada ya hapo hawakuwa makafiri tena. Sawa? Walikuwa makafiri kipindi gani? Kipindi walipoombewa dua walikuwa ni makafiri kipindi hicho, lakini baada ya kuombewa dua baadaye walikuja wakasilimu. Wote hawa walisilimu na Uislamu wao ukadumu, bali miongoni mwao wapo waliokufa shahidi. Kwa hii ni dalili ya kwamba dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haikufanya nini? Haikufanya kazi. Sinaelewana vizuri? Naam. Na kwamba kile ambacho anakitaka Allah ndicho kinachofanyaje? Ndicho kinachokuwa. Naam. Khamisa, annahum fa'alu ashya ma fa'alaha ghalibu al-kuffar. Masala ya tano inasema hawa waliombewa dua hawa, sababu iliyopelekea kufanyiwa hivyo kwa sababu wao walifanya mambo ambayo makafiri wengi hawajawahi kuyafanya. Ma fa'alaha ghalibu al-kuffar, makafiri wengi hawajawahi kuyafanya. Wao wamefanya mambo ya ajabu sana. Minha, miongoni mwa hayo mambo waliyofanya, shajjuhum nabiyahum, kule kumjeruhi kwao nani? Nabii wao walimjeruhi. Wa hirsuhum ala qatlihi, na kupupia kwao kumuua mtume, walitaka kumuua. Wa minha, na miongoni mwa hayo pia atamthilu bilqatla, atamthilu bilqatla, tamthilu bilqatla ni kuwakata viungo wale waliokufa, mkenda mkawakata viungo vyao kwa sababu ya hasira na chuki. Hiyo maana yake ni tamthili. Sawa. Maannahum banu ammihim, Pamoja na kwamba hao wanaowafanyia hivyo ni watoto wa ammi zao, yaani ni ndugu zao, ni ndugu zao, lakini uadui waliokuwa wakiwafanyia kana kwamba hawana ukaribu na wao. Kwa hiyo hiyo ikawa ni sababu kubwa iliyopelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuombea dua hiyo. Asadisa, masala ya sita, anzala Allahu alayhi fi dhalika, Allah iteremsha aya katika hilo, laisa laka min al-amri shay, kwamba wewe huna hukumu yoyote kwa waja wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayejua mwisho wa mwanadamu wake utakuwaje. Sawa? Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anayejua mwisho wa mwanadamu utakuwaje. Kwa hiyo utakapokuwa unamhukumu mwanadamu akiwa bado yuko hai, ina maana ya kwamba utakuwa unaingilia maamuzi ambayo yako nje ya nini? Yako nje ya uwezo wako. Na katika aya hii tunalifahamu hilo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laisa laka min al-amri shay'un, kwamba wewe huna hukumu yoyote katika hilo jambo, au yatuba alayhi, au inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akawawafikisha hao wanaoombea dua wakatubia. Sawa eh? Au yatuba alayhi au yu'adhibahum, au akawazuia na toba akaja akawaadhibu. Fa innahum dhalimun, kwani wao ni madhalim. Kwa hiyo tukaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwawafikisha hawa watu wakaweza kufanyaje? Wakaweza kutubia, wakawa Waislamu na wakafa wakiwa Waislamu. Asabia, masala ya saba, qawluhu au yatuba alaihim au yu'adhibahum fataba alaihim faamanu. Kauli yake Allah aliposema au yatuba alaihim au yu'adhibahum fataba alaihim faamanu, Allah akawafanya wakatubia wakaamini wakawa Waislamu. Athamina, masala ya nane, alqunutu fi nawazil. Alqunutu fi nawazil, yani kusoma kunuti katika majanga. Atasaa, masala ya tisa, tasmiyatul mad'uwi alaihim fi salati, kuwataja majina wale wanaoombewa dua ndani ya swala, biasmaihim wa asma'i abaihim, tena kwa majina yao na majina ya baba zao. Yani ikionyesha kwamba kufanya hivyo hakuharibu swala. Ukiwa unasoma dua kwenye swala ukataja jina la baba yako na nasaba yake au na mama yako ukamtaja ndani ya swala ukimwombea dua, basi hilo haliharibu swala yako. Sawa. Al-ashira, la'nu al-muayyani fi al-qunut, kumethibiti kuwa laani watu maalum katika kunuti. Alhadiyata ashara, qissatuhu sallallahu alaihi wasallam lamma unzila alayhi wa andhir ashirataka al-aqrabin. Tumepata kisa chake Mtume alayhi salatu wassalam pindi alipoteremshiwa wahi kwa kuambiwa wa andhir ashirataka al-aqrabin, kwamba waonye jamaa zako wa karibu. Hicho kisa ndo hicho ambacho tumekiona hapo juu, sawa. Na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya haraka sana baada ya kuamrishwa. Alivyoamrishwa tu akaenda akapanda katika Jabal Safa, akaanza kuwalingania ndugu zake, jamaa zake wa karibu. Athaniyata ashara, masala ya 12, jadduhu sallallahu alaihi wasallama, juhudi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi hadha al-amri, katika amri hii aliyoamrishwa ya kufikisha ujumbe, alitoa juhudi ya hali ya juu. Bihaithu fa'ala ma nusiba bisababihi ila aljunun, Katika hali ambayo Mtume alifanya mambo ambayo yalikuwa ni sababu ya yeye kuitwa mwendawazimu, ilikuwa ni sababu ya yeye kuitwa mwendawazimu. Wakadhalika lau yafaluhu muslimun al'an, hivyo hivyo ikiwa mtu sasa hivi atalingania watu dawa tauhid, akawazuia watu na ushirikina, akawazuia watu na bid'a na mengineyo katika mambo wanayoyafanya watu kinyume na dini ya Uislamu, watamuita nani? Watamuita mwenda wazimu. Lighurubati alislam, kwa sababu ya ugeni wa Uislamu kwa watu, kwa sababu ya ugeni wa Uislamu kwa watu. Lakini pia miongoni mwa waliomtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ammi yake Abu Lahab. Ni nani? Ammi yake Abu Lahabi akamtukana Mtume akamwambia, tabban laka alihadha jamaatana, kwamba maangamivu ni yako wewe, tabban laka. Kwa hiyo anamwambia Mtume kwamba ameangamia, yaani ndio umetukusanya sisi kwa ajili ya kutuambia hii. Lakini majibu yake alikuja kuyapata huyu bwana Abu Lahab, na mpaka siku ya Kiyama anasomwa, si ndivyo? Aliyatafuta mwenyewe, ikawa ni sababu ya kulaaniwa. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba ila akhir as-suwar. Kwa hiyo yeye ndio akalaaniwa sasa, yeye ndio akalaaniwa pamoja na mke wake, wa mraatuhu hammalat al-hatab, pamoja na mke wake ambaye kazi yake yeye ndio alikuwa mchochezi wa fitna, mchochezi wa fitna, mbebaji wa kuni za fitina. Fi jidiha hablum min masad, katika shingo ya huyu mwanamke kuna kamba itokanayo na masad, kutokamana na fitna aliyokuwa akiichocheza kwa lengo la kufanya uovu, ikiwa na maana inawezekana pia mwanamke akawa ni sababu ya mwanamume kuzidisha nini? Uovu. Naudhu billahi min dhalik. Naam. Athalith ashara, masala 13, qawluhu lilabadi walaqrab, ni kauli yake Mtume kuambia watu wake wa mbali na wa karibu katika ndugu, la ughni anka min Allahi shay'an, kwamba sina uwezo wa kuzuia na adhabu. Hata qal, mpaka akasema, ya Fatima bintu Muhammadin la ughni anka min Allahi shay'a. Fa idha sarrah, ikiwa Mtume ameweka wazi kabisa, wa huwa sayyidul mursalin, na yeye ni bwana wa mitume wote, biannahu la yughni min Allahi shay'an, kwamba hana uwezo wa kumsaidia yoyote ikiwa Allah hatotaka hilo. An sayyidati nisa'il alamin, hana uwezo wa kumsaidia mtukufu wa wanawake wa ulimwengu ambaye ni nani? Fatima. Wa amana nisa'u wa amana al-insanu annahu la yaqulu illa al-haq, na wanadamu wameamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema isipokuwa ukweli. Kwa hiyo aliyosema Mtume ni kweli. Thumma nadhara fima waqa'a fi qulubi, thumma nadhara fima waqa'a fi qulubi khawasi nnasi. Imeandikwa hivyo hivyo Thumma nadhara fima waqa'a fi qulubi khawasi nnasi al-yawm, kisha au tuseme thumma unzur fima waqa'a fi qulubi khawasi nnasi al-yawm, kisha angalia katika yale ambayo yameingia yamekita Yamekaa katika nyoyo za watu maalumu, watu ambao wanaitwa mashekhe. Leo katika zama hizi, angalia hawa watu wana nini katika mioyo yao? Wanaitikadia nini hawa watu? Wanaitakidi ya kwamba annahu, kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamliku wa yanfa'u wa yadhurru wa ya'lamu al-ghaib. Wanaamini kwamba mtume ana umiliki wa mambo na anaweza akadhuru akanufaisha na kwamba anajua ghaib. Wanaamini hivyo. Kwa hiyo ukishaelewa kwamba mtume mwenyewe ameweka wazi kwamba hana uwezo wa kumsaidia hata ndugu yake wa karibu na utukufu wake wote aliokuwa nao, tena hawezi kumsaidia mwanaye, alafu ukija kusikia mtu ambaye anaitwa shekhe anasema kama mtume anaweza kufanya hivyo, tabayyana lahu tarka tauhid, itakuwa mtu huyu itambainikia kwamba watu wameacha nini? Tauhidi. Watu mashehe, wapo mashehe sasa hivi wanaitwa mashehe, wameiacha tauhidi kwa itikadi hiyo. Hilo litakuwa limekubainikia wewe. Wa ghurbatu din, na pia itakuwa imekubainikia kwamba dini kwa watu bado ni ngeni, bado hawajaijua vizuri, kwa maana wao wanaitakidi hivyo. Naam, mlango huo tumeumaliza hivyo, na sasa tunaingia kwenye mlango mwingine ambao unasema babu qauli llahi ta'ala hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu alhaq wa huwa al-aliyyu al-kabir. Hii nayo ni dalili kama ilivyokuwa ya mwanzo, ni dalili juu ya ubatilifu wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuelezea hali ya wale ambao watu wanaoelekezea ibada katika viumbe wa Allah, viumbe wema wa Allah, viumbe walio karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile malaika. Kwa hiyo aya hii inakuja kuelezea kwamba haifai kuelekeza ibada ya Allah kwa asiyekuwa Allah, hata kama atakuwa huyu kiumbe ni yupo karibu zaidi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyokuwa malaika. Kwa hiyo dalili hii inaanza kwa kusema hatta idha fuzza an qulubihim, mpaka pale watakapoondoshewa hofu katika nyoyo zao. Qalu madha qala rabbukum, wataulizana wao kwa wao, ni nini kasema Mola wenu? Qalu alhaq, wanasema amesema haki. Wa huwa al-aliyyu al-kabir, naye ni aliye juu, aliye juu, ay uluwu dhati wa uluwu al-kahri wa uluwu al-qadar, kwamba Allah yeye mwenyewe yuko juu, yeye kama yeye yuko juu, lakini pia sifa zake pia zipo juu, sifa zake pia zipo juu, na kila kilichokuwa cha Allah kipo juu. Al-Kabir bimaana la akbara minhu, hakuna mkubwa zaidi ya Allah, hakuna kitu kikubwa zaidi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ndilo watakalokuwa wanaambiana. Na hapa kama tutakapokuja kuona katika hadithi zinazofuatia, ni kitu gani kilichowaingizia hofu malaika, ni kitu gani kilichowaingizia hofu malaika, tutaona katika hadithi zinazofuatia. Lakini katika aya hii kuna dalili ya kwamba malaika wanaogopa. Malaika wanaogopa. Wanamwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuogopa ni udhaifu au ni ukamilifu? Ni udhaifu. Kuogopa ni udhaifu. Kwa hiyo kama kuogopa ni udhaifu, basi malaika wana udhaifu.
Na kama wana udhaifu, inafaa kuelekeza ibada kwa kiumbe dhaifu? Haifai kuelekeza ibada kwa kiumbe dhaifu, haifai. Na hayupo kiumbe asiyekuwa dhaifu, viumbe wote ni madhaifu. Kitu kimoja tu ambacho hakina udhaifu ni nani? Huyo peke yake ndiye anayeelekezwa ibada. Kwa hiyo ikiwa malaika hawa ambao ndio viumbe waliokuwa na nguvu zaidi kuliko viumbe wote duniani na mbinguni, na ni viumbe ambao wapo karibu zaidi na Allah kuliko viumbe wengine, wana udhaifu huu wa kumwogopa nani? Allah. Kwa hiyo kuelekezea ibada hawa itakuwa ni shirki, kwa sababu umeelekeza Allah, umemshirikisha Allah na kiumbe mwenye udhaifu, hali ya kuwa yeye Allah hana nini. Vipi unamlinganisha na kiumbe mwenye udhaifu? Utakuwa umefanya ushirikina hapo. Ikiwa kumwelekezea malaika ambaye ni kiumbe mwenye nguvu zaidi kuliko viumbe wote duniani, kufanya hivyo ni ushirikina, basi kuelekezea viumbe wengine walioko chini ya malaika ni mimbabi aula. Akiingia nabii ambaye tushamsoma hapo, na wakaingia waja wema wengine. Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi inaonyesha kwamba ni ushirikina kumwelekezea malaika nini? Ibada, kumwabudia malaika. Fi sahihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha qada Allahu al-amra ay takallama bihi, pindi Allah anapotaka kuzungumza jambo, yani anapotaka kutoa wahi, kumpa Jibril wahi. Hapa kuna kuthibitisha sifa ya Allah ambayo ni irada. Allah ana irada, ana matashi. Ina maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza anapotaka kuzungumza. Ndio maana idha qada Allah, Allah akitaka kuzungumza jambo, kwa maana Allah naye ana matashi ya kufanya jambo kama vile kuzungumza. Kwa Allah akitaka kuzungumza anazungumza muda wowote, wakati wowote, sehemu yoyote, kuzungumza chochote. Kwa hiyo Allah anapotaka kuzungumza wahi fi samaa, katika mbingu, dharabatil malaikatu biajnihatiha, bas malaika wanapiga mbawa zao, wanapiga mbawa zao khud'anan, kwa sababu ya ule unyenyekevu wao. Wanaonyesha unyenyekevu kwa sababu ya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakizungumza katika nini? Katika wahi. Khud'anan liqawlihi, kwa kunyenyekea kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kauli hiyo, kaannahu silsilatun, hiyo kauli ya Allah inayotoka inaowafanya hawa malaika wapige mbawa zao chini na wanyenyekee zaidi kwa Mola wao kwa sababu ya kauli ya Allah. Basi hayo maneno ya Allah yana ile sauti yake, namna wanapoisikia hawa malaika, kaannahu silsilatun ala safwan, ile sauti, ule uzito wa ile sauti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ambavyo uzito ule unaathiri nyoyo za malaika, unaenea miili ya malaika mpaka wanaingiwa na hofu, na inawapelekea kupoteza ufahamu malaika, kupelekea kufikia hivyo kufunikwa na kitu kama kupoteza ufahamu. Hiyo sauti kaannahu silsilatun, kana kwamba hiyo sauti ukali wake ni kama vile ulivyokuwa ukali wa silsilatun ala safwan, yani mnyororo wa chuma unapoburutwa katika jiwe. Safwan ni alhajarul amlas, ni jiwe ambalo ni nyororo, jiwe ambalo ni nyororo, jiwe kubwa Alafu upitishwe uburutwe pale mnyororo mkubwa, basi pale huwa inatoka sauti kali sana, sauti ambayo ukiisikia wewe utaingiwa na hofu kubwa. Utaingia na nini? Na hofu kubwa, yaani utakaribia hata kupoteza ufahamu kwa sababu ya ukali wa sauti. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni mimbabi takrib almaana, ilikuwa ni katika mlango wa kukurubisha maana karibu, ili uelewe namna ambavyo sauti ya Allah inavyowaathiri malaika kwa sababu ya uzito wake na ukali wake. Yamfudhuhum, hii sauti inawaingia hawa malaika, inawaingia katika mioyo yao. Yamfudhuhum dhalika, inawaingia katika mioyo yao na inaienea miili yao yote, mpaka wanaingiwa, wanakuwa na hofu kubwa na wanaingiwa na hali ya kupoteza fahamu. Hata idha fuzia an qulubihim, mpaka pale watakapoondoshewa ile hali ya hofu ambayo imewapata kwa sababu ya sauti walioisikia kwa Mola wao. Qalu, wataanza kuulizana, madha qala rabbukum. Kwa hiyo hii ndio sababu ya kuingiziwa nini? Hofu. Wataulizana, madha qala rabbukum, ni kitu gani kasema Mola wenu? Qalu alhaq, wataambiana. Atakayewaambia ni Jibril, kama itakapokuja katika hadithi huku ya chini, atawaambia qalu alhaq, watasema amesema haki. Wa huwa al-aliyul kabir, naye ndio wa juu, yani yeye yuko juu na sifa zake ziko juu. Al-kabir kwa maana ya kwamba hakuna mkubwa zaidi yake. Fayasmauha mustariqu sami'. Sasa watakapokuwa hawa malaika wanaambiana yale ambayo yamesikika kwa nani? Kwa Mola wao, wanaambiana. Kipindi wanaambiana, kuna watu wanaoiba maneno yanayosikika kule mbinguni, na malaika wakiambiana kwamba Allah kasema hivi, Allah kasema hivi. Kwa hiyo kuna wale wezi kazi yao ni kuiba ule ujumbe. Fasmauha mustariqu sam', yani muibaji, mwizi wa usikivu, anasikia yale maneno. Mustariqu sam'i hakadha ba'dhuhu fawqa ba'd, na huyo anayeiba haya maneno usikivu anausikia mbinguni anakuwa hivi, ba'dhuhu fawqa ba'd, yani baadhi yake kwa baadhi, wanapandana, yani mmoja anampanda mwenzake, anampanda mwenzake, yani majini hayo, shetani. Sawa. Wawasafahu Sufyanu bikaffihi, na Sufyan ibn Uyaina ambaye huyu ni tabi'i, anasifu namna wanapokuwa wanapandana hawa majini na mashetani. Amewasifu namna wanapopambana bikafihi, wanapopandana bikafihi, kwa kiganja chake, kiganja chake. Faharrafaha, akakiinamisha kiganja. Wabaddada baina asabihi, yani wafarraqa, yani farraqa, akatenganisha baina ya vidole vyake, kuonesha kwamba namna ambavyo wale mashetani wanafanyaje, wanapandana mashetani mpaka mbinguni, mpaka katika mbingu hii ya dunia. Si kwamba wanaingia, hawawezi kuingia mbingu, hawezi kufanyaje, hawezi kuingia mpaka kwenye mbingu ya dunia kule. Wanasikia yale maneno ambayo malaika wanaambiana kwamba Allah kasema hivi. Fayasma'u alkalima, wanalisikia neno ambalo limesemwa. Fayulqiha ila man tahtahu, kwa yule shetani aliyekuwa juu kule, aliyesikia juu, anamtupia huyu wa chini yake. Sawa eh? Mfano kama vile Allah akasema kwamba atakuja mtu atakayekuja kuangusha ufalme wa Firauni. Sawa? Kwa hiyo imesikia ile jini kule inamwambia wochi, bwana, kuna atakuja kuzaliwa mtoto atakuja kuangusha ufalme wa Firauni. Hili limesikika hilo kwa malaika wakisema. Basi yule anamwambia mwenzake, anamwambia mwenzake, mpaka inamfikia kahin, mganga, yule mchawi. Yule mchawi anamwambia Firauni. Sasa Firauni anaambia, bana, hapa kuna tukio itatokea, atakuja kuzaliwa mtoto, atakuja kushusha ufalme wangu. Kwa hiyo kila mtoto wa kiume atakayezaliwa katika hawa Bani Israili Katika Bani Israili ambaye ndio akina Musa alayhi salam, kila mtoto atakayezaliwa afanyeje? Auawe. Firauni amejuaje? Mustariku sami kule kasikia kule mbinguni. Sawa. Kwa hiyo ni mfano ambavyo wanaofikishiana taarifa hawa mpaka inafika chini, fayulqiha ila man tahtahu, anaifikisha ile taarifa kwa leo chini yake. Thumma yulqiha al-akharu ila man tahtahu, kisha na mwingine anamfikishia chini yake. Thumma yulqiha ala lisani sahir, kisha yule wa mwisho kabisa anamfikishia yule mganga kwa lugha yake mganga anayoelewa mganga. Sawa? Naam. Sahir, mchawi. Min sihri, ndio na uchawi. Wasihru huwa ibaratun amma khafiya wa latufa sababuhu. Uchawi ni kitu ambacho ni ibara inayoelezea jambo zima ambalo limefichikana, khafia limefichikana, walatufa sababuhu, na sababu yake hijulikani kirahisi. Huu ni uchawi. Yaani ukiona mtu amefanya jambo yani afu limetokea, hujaona limetokea vipi na sababu yake haijulikani, basi huu unakuwa ni uchawi. Kama tunavyoona wale watu wa mazingaombo, mushawadhina, si ndivyo? Wale watu wa mazingaombo wanavyofanya, anachukua karatasi sijui maana zimekuwa hela, si ndivyo? Anachukua sijui nini maana zimekuwa pipi, anagaia wanafunzi wa shule. Sawa? Wanakuwa ni wachawi, uchawi. Kuna mmoja anasimulia, mmoja katika mashaikh, kwamba katika hawa watu wa mazingaombwe alimleta mtu, alileta ng'ombe pale, ng'ombe, alafu akawa anaonyesha watu kwamba yule ng'ombe, yule jamaa yule mchawi yule mwana mazingaombwe, sawa, anapita kwenye mdomo wa ng'ombe, anaingia kwenye mdomo wa ng'ombe, anaingia anatokea kwenye duburi nyuma, sawa. Basi yule kijana akaenda kumwambia shekhe wake, nini nilichokiona kule, inakuwaje lile jambo? Akaambia wale ni wachawi, shawadhini. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha uchawi ni kusoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hapo hilo jambo ukimsomea mchawi anapata taabu sana, sawa eh? Anapata taabu sana, hawezi kuvumilia na hiyo aya ikiwa inasomwa. Kama unakumbuka kwenye kile kisa shetani alikuwa anakamatwa kamatwa kule kila siku anaenda kuiba chakula, mwisho wa siku alibidi amfundishe Abu Huraira kama vile fidia ya kumwachia huru, kwamba nitakufundisha jambo ambalo ukilisema shetani hata kukurubia. Kama utalisema usiku, basi shetani hata kukurubia mpaka asubuhi, na ukisema asubuhi basi hata kukurubia mpaka jioni. Abu Huraira akaenda kumwambia Mtume. Mtume kabla Abu Huraira hajamwambia Abu Huraira, Mtume akamuuliza, vipi yule mateka wako amekwambia nini leo? Akamwambia ameniambia kwamba nikisema hivi nakuwa hivi, nikisema hivi nakuwa hivi. Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhubun, alichokwambia ni kweli, lakini sifa yake huyu ni muongo sana, ni muongo sana, na tutaona uongo wao hapa kwenye hadithi. Kwa hiyo sadaqaka wa huwa kadhubun, kwamba amekuambia ukweli, lakini sifa yake ni nani? Ni muongo. Kwa hiyo almuhimu kwamba ashahid kwamba Ayatul Kursi hii ni kinga kubwa sana kwa Muislamu, kubwa sana. Ikiwa Muislamu atakuwa anaisoma asubuhi, anaisoma jioni, basi itamuhifadhi na mashayatini. Sasa huyu shekhe akamwambia mwanafunzi wake, wewe ukienda pale soma Ayatul Kursi, sawa? Kwa hiyo mwanafunzi akafika pale siku hiyo, siku nyingine akasoma Ayatul Kursi, akagundua kwamba Jamaa liongo hili linapita kwenye chini ya miguu ya ng'ombe, alafu inatokea nyuma, lakini sisi tunaona anapita kwenye nini? Kwenye mdomo. Akajua, ndio akagundua. Kwa hiyo kwa sababu mwanadamu hana uwezo wa kupita kwenye mdomo wa ng'ombe akatokea nyuma, kwa hiyo unakuwa ni uchawi. Nyinyi mmerogwa, macho yenu mnaona vile. Kwa hiyo aliposoma Ayatul Kursi, maana yake ule uchawi kwake haukumfika wa kumroga macho, akaona uhakika wake. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hawa waganga, hawa watu wa mazingaombwe ni wachawi, sio wala sio utaalamu sijui. Wanawapa majina mengi kweli. Utasikia mtaalamu, sijui dokta, sijui nani, sijui mzee, yaani mambo mengi kweli yani. Wana majina hao. Wanawatengenezea majina tu ionekane kwamba ni watu wazuri wazuri hivi, si hivyo eh? Majina haya nani hayabadilishi uhakika wa kitu eh? Kama pombe wanaviita majina mengi sana, si ndivyo eh? Lakini hata muipe jina gani itabakia kuwa nini? Ni pombe tu. Majina kibao ya mapombe huko, sikiliwazo sicha nini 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 hivyo hivyo. Umeona? Lakini je, inabadilisha uhakika wake? Inabakia kuwa ni nini? Ni pombe hivyo, iite utakavyoiita, iite utakavyoiita, lakini inabakia kuwa ni nini? Ni pombe. Kwa hiyo mganga hata umuite daktari, hata umuite sijui mtaalamu, sijui umuite sijui kitu gani, atabakia kuwa ni mchawi mshirikina basi. Sawa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, wa ba'd. Fayasma'u al-kalimata fayulqiha ila man tahtahu, thumma yulqiha al-akharu ila man tahtahu hatta yulqiha ala lisani as-sahir au al-kahin au mganga. Na al-kahin huwa alladhi yukhbiru 'anil kainat, ni yule ambaye anatoa habari ya vitu fi mustakbali zaman, katika muda ujao. Wayadai maarifata al-asrar, na anajalia, anadai kwamba yeye anajua vitu ambavyo vimejificha, ni mambo ambayo hayajatokea, anaweza akayasema. Ndio mganga huyo, ndio anakuja kuambia watu kwamba kuna kitu fulani kitatokea. Hiyo mganga huyo ndio anakuwa mganga. Farubama adrakahu shihabu, huenda huyu shetani anayetaka kupeleka ujumbe akapigwa na kimondo, akawaiwa na kimondo, kabla ayulqiyaha, kabla hajampa yule wa chini yake lile neno alolisikia. Warubama alqaha, na huenda akalifikisha neno ile kabla an yudrikahu, kabla hajapigwa na kimondo. Fa yakdhibu ma'aha mi'ata kadhiba. Hapa tunaona uongo wa nani? Wa mashaitani. Huyu shetani huyu akipata neno moja la ukweli kalisikia mbinguni, basi anaongeza ya kwake mauongo mengine 100, mauongo mengine 100. Sasa ndio uamini kwamba shetani sifa yake ni nini? Ni uongo. Sifa yake ni uongo. Ndio maana ili ni fundisho kwa wale watu ambao wanasoma ruqya, alafu yule anayesomewa anapandisha mashetani na baadaye anaanza kuzungumza, anaanza kumuuliza yule shetani, nani amekutuma? Anamwambia sijui shangazi yake na nani sijui. Kwa nini amekutuma? Sababu hataki huyu asome dini. Ameshirikiana na nani? Ameshirikiana na mama yake mzazi. Sio wala vizuri? Sasa haya maneno wewe, huyu shetani kwanza haumuoni, unasikia sauti, sivyo?
Utathibitishaje kwamba haya maneno ni ya ukweli? Unaweza kumwambia akuletee mashahidi? Unaweza kumwambia leta ushahidi kwamba kweli bibi yake huyu ndio kamtumia hii. Unaweza kufanya hivyo? Na kama atawaleta, ataleta mashahidi gani? Si mashetani wenzake? Utaweza kuwauliza? Atakwambia wa kwanza huyu hapo kulia, wa pili kushoto. Utaweza kufanya hivyo? Abu Huraira wanatumia hadithi ya nini? Abu Huraira ati Mtume alimwambia sadaqaka wa huwa kadhubu, kwamba amekuambia ukweli pamoja na kwamba yeye ni muongo kweli kweli. Sasa anasema ndiyo, wakati mwingine shetani anasema ukweli kama vile Mtume alivyosema. Sasa aliyethibitisha kwamba akasema ukweli ni nani? Ni Mtume. Kwa hiyo na wewe haya maneno ya huyu jini anayekuambia kwamba katumwa na bibi yake huyu, nenda kamuulize nani? Kamuulize nani? Kamuulize Mtume. Kama Abu Huraira alivyofanya kwenda kumuuliza Mtume. Kamuulize Mtume, sababu Mtume anapewa wahi. Mtume anapewa wahi. Wewe utathibitishaje maneno ya shetani kama ni kweli? Kwa hiyo haitakiwi shetani kuliuliza chochote. Litakapopanda lisomee, lifanyeje? Lifanyeje? Hiyo ndio zake. Wala hakuna haja kulichelewesha, sijui unakwenda kusilimisha, sijui silimu, sijui ndio kumtamkisha shahada. Huyu shetani yupo katika mwili wa mtu, anafanya dhulma kukaa katika mwili wake, si ndio maana yake? Wewe unaendeleza kumkalisha kwenye mwili wa mtu eti kwa sababu unamsilimisha. Si akasilimu kule, akasilimu akamsilimisha wenzake, si ndivyo? Aende akasilimishe na wenzake, sio msilimishe huyu amekuja kupanda kwenye mwili wa mtu afu unaanza kumsilimisha. Akihitaji utajua. Allahu musta'an. Kwa hiyo hakuna haja, lisomee litoke. Tumeelewana vizuri? Si basi nisilimishe kwanza ndio nitoke. Ambia nenda kwa kusilimisha Waislamu wenzako katika majini huko. Wapo. Wapo hawapo? Wapo. Wapo Waislamu na wapo makafiri. Si ndivyo? Wapo mashehe wao kule katika mashetani, wapo. Katika majini wapo. Wende wakamsilimishe, sio yeye mwanadamu. Na kwa hiyo mashetani ni maongo tena sana. Usitoe muda wako kuanza kumtesa mtoto wa watu eti unamuoji shetani. Msomee afanyeje? Au ndio zake. Si basi nasema, wala simsikilize. Msomee afanyeje? Au ndio zake. Fayuqalu, basi ule uongo mia, uongo mia ambao umebebana na ukweli mmoja. Fayuqalu alaysa qad qala lana yawma kadha wa kadha, huyu mganga si atawaambia watu kwamba itakuja kutokea mafuriko makubwa katika kijiji cha Hanang. Kijiji cha wapi? Cha Hanang. Kama ilivyotokea kule Hanang, mkoa wapi huko? Mkoa wapi? Manyara. Baadhi ya watu wanasema kwamba si mchungaji nani sijui alitabiri. Sinaona vizuri? Alitabiri hilo kwamba itatokea hilo jambo. Sisi hatuwaswadikishi hawa, lakini tujalie ni kweli kwamba kweli alitabiri, sawa, kwamba katika kijiji cha Hanang kunatokea mafuriko yatakayooa watu. Tujalie ni kweli. Sisi tunafaidika na nini na hizi habari? Kwa sababu Allah alichokisema lazima kifanyeje? Lazima alichokisema Allah kitatokea, lazima kifanyeje? Kitokee. Hakuna njia ya kuzuia, haipo. Kama Firauni alivyojua kwamba atazaliwa mtoto katika Bani Israeli atakuja kutoa ufalme wake, si alijua kabla ya hapo, si ndio? Akachukua hatua gani ya kuua kila mtoto wa kiume atakayefanyaje, Atakayezaliwa. Lakini ilimsaidia kwa sababu anachokipanga Allah kiwe lazima lazima kiwe. Akaja kumlea yeye mwenyewe ndani, mwenyewe kamlea, kumeua huko iwofikia yule mwenyewe muhusika, ukamchukua ukamuingiza ndani, ukaanza kumlea ili baadaye aje akupindue ufalme wako. Simeelewana vizuri eh? Kwa hiyo ina maana wao wanachukua habari lakini kidogo kiduchu, yani kasehemu. Kwa hizi habari kwamba huyu mtoto atakayezaliwa atatupwa baharini na atakayemzaa atakuwa fulani, na huko baharini utakuwa wewe Firauni na mke wako, mtamuona huko baharini, mtamchukua, mke wako atakushawishi wewe, utataka umuue, mke wako atakwambia muache, usimuue. Hizo mbona wakumpa Firauni hizo? Mbona wakumpa? Sasa hiyo habari moja ya ukweli walijaza na mauongo mengi mia. Kwa hiyo ile habari moja ya ukweli ndiyo inakuwa ni hoja kwa watu kumwamini yule mtu. Ikiwa yule mtu atakuja kusema na mengine ya uongo ambao kaambiwa na mashaitani, hawa watu watatumia hoja ya kuonesha kwamba ni ukweli. Kwa sababu gani? Mbona alisemaga kitu fulani kitakuwa na kimekuwa kweli? Simeona vizuri eh? Fayuqalu alaysa qad qala lana yawma kadha wa kadha kadha kadha, watakuwa wanaambiana hivyo. Jamani, msiwasikilize wale ni waongo. Si waongo wapi bana? Wewe ukumbuki kuna kipindi fulani alisema kwamba itatokea mvua kubwa na ikatokea. Kwa hiyo wanasahaulishwa yale mauongo yote, wanayakubali kupitia ukweli mmoja. Fayusaddaqu bitilka alkalimati allati sumi'at min as-sama, basi anaaminiwa huyu mganga kwa neno moja tu, jambo moja tu ambalo limesikika wapi? Mbinguni. Na Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hivi kwa hikma zake, kwa hikma zake, sababu uwezo wa kuzuia kabisa alikuwa nao, bali katika zama hizi za anao, bali katika zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawa mashaitani walizuiwa, tofauti na zamani. Zamani walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuiba, kama walivyokuwa wanasimulia majini wenyewe, wanasema wa kunna naqudu minha maq'ida lis-sam', kwamba sisi tulikuwa tunaweka makazi maalum ya kupanda kwa ajili ya kufika wapi? Mbinguni, kuiba maneno ya mbinguni. Kisha wanaendelea wanasemaje? Waman yastami' alana yajid lahu shihaban rasada. Sasa atakayepanda huko mbinguni sasa hivi akasikilize hichi cha mbinguni, atakutana na kimondo cha moto. Hiyo ni baada ya nani? Ya kutumwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hali, kwa hiyo hali ikabadilika. Kwa mashetani wakiwa wakipandana huko wanaenda mbinguni, wanakutana na vimondo vya moto vinawapiga, wanakufa. Kama tulivyoona hapa kwenye hadithi kwamba inawezekana kimondo kikampiga akafa kabla hajafikisha neno lake, au kimondo kikampiga baada ya kuwa ashafanyaje, ashafikisha lile jambo lake. Na yote hayo yanafanyika kwa hikma za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada Allahu ta'ala an yuhiya bil amri. Hii hadithi na ya kwanza zinafanana, isipokuwa tu zinashereheshana zenyewe kwa zenyewe. Kutoka kwa ani Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri, Allah alipokuwa akitaka, anapotaka kutoa wahyi wa jambo fulani, takallama bil wahyi, anazungumza wahyi ule, akhadhat as-samawati minhu rajfa, basi mbingu kutokamana na ule wahyi, zile mbingu kwa hofu na utukufu wa uzungumzaji wa Allah subhanahu wa ta'ala zinatetemeka zile mbingu.
Au qala ra'dun shadidatun, au zinapatwa na mtetemeko mkubwa, khaufan min Allah azza wa jalla, kwa sababu ya kumwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni mbingu. Fa idha sami'a dhalika ahlu samawati, ikiwa watalisikia hilo watu wa mbinguni, yani malaika, saiqu, wanaanguka wanapoteza fahamu, wa kharru lillahi sujada, na baada ya kupata ufahamu wanaporomoka chini wanasujudu. Fayakunu awwala man yarfa'u ra'sahu, anakuwa wa kwanza kunyanyua kichwa chake hapo Jibrilu, ni Jibril. Fayukallimuhu Allahu, Allah anamsemesha Jibril min wahyihi, kutokamana na wahyi wake, bima arada, kwa yale ambayo Allah anayataka. Thumma yamuru Jibrilu ala almalaika, kisha Jibril anakuwa anateremka sasa kutoka kwenye mbingu ya saba anakuja mpaka mbingu ya kwanza chini huko. Kila mbingu ina malaika, kila mbingu ina malaika. Kwa hiyo kila mbingu anayopita wale malaika wanamuuliza kullama marra bisamain saalahu almalaika, kila mbingu anayopita malaika wanamuuliza madha qala rabbuna ya Jibril, Mola wetu amesema nini ewe Jibril? Naam, fayantahi Jibrilu bilwahyi ila haythu amarahu Allahu azza wa jalla. Jibril anaufikisha wahyi yule kwa yule ambaye Allah amekusudia amfikishie katika manabii na mitume. Fi shay'in saqit madha fayaqul Jibril qala alhaq. Jibril anawajibu wale malaika, anawaambia Allah amesema haki, wa huwa al-aliyyul kabir, naye ni aliye juu na ni mkubwa zaidi ya kila kitu. Fayaquluna, na wote wanasema, fayaquluna kulluhum, na wote wanasema mithla ma qala Jibril, mfano alivyosema nani? Jibril, kwamba qala alhaq wa huwa al-aliyyul kabir, kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema haki, anasema haki, na yeye anasema hasemi isipokuwa haki. Wa huwa al-aliyyul kabir, na yeye ni aliye juu na ni aliye juu kubwa zaidi. Fihi masail, hapa kuna masail. Al-ula, masala ya kwanza, tafsiru al-aya, kuna kuitafsiri aya hiyo ambayo inasema hata idha fuzia an qulubihim. Athania, ma fiha min al-hujjati ala ibtali ash-shirk, ndani yake kwenye aya hiyo kuna hoja ya kubatilisha ushirikina, hususan man taallaka ala salihin, hasa hasa kwa wale ambao mioyo yao imefungamana na kuwaelekezea ibada watu wema. Wa hiya al-ayatu allati qila annaha, nayo ndiyo aya ambayo imesemwa kwamba aya hiyo taqta'u uruqa shajarati shirki, aya hiyo inakata mizizi ya mti wa shirki, min alqalbi, kutoka katika moyo. Naam. Kwa nini? Bisababi al-umuri al-arba, kwa sababu ya mambo manne. Jambo la kwanza al-awwal, kwa sababu malaika la yamlikuna shay'an, la yamlikuna shay'an, hawana wanachokimiliki. La pili, la yamlikuna qistan min al-mulki, hawamiliki fungu lolote katika ufalme wa Allah. Jambo la tatu, la yuawinunahu, hawamsaidii Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Jambo la nne, la yamlikuna shafaa, hawamiliki maombezi yoyote. Kwa hiyo hawa hawastahili kufanyaje? Kuelekezewa ibada, kama itakavyokuja kuelezwa katika mlango unaofuatia, mlango wa shafaa. Athalitha, masala ya tatu, tafsiru qawlihi qalu alhaqa wa huwa alaliyu alkabir, ay amesema haki na yeye iko juu, yani ujuu wa dhati na ujuu wa sifa. Alkabir ay la akbara minhu. Arabia, masala ya nne, sababu sualihim an dhalika, sababu ya wao kumuuliza Jibril ilikuwa ni ipi? Liadami fahmihim lima lamma sa'iqu, kwa sababu wao hawakufahamu Allah akasema nini, kwani walikuwa wamezimia, walianguka chini wakapoteza fahamu. Kwa hiyo hawakusikia kilichosemwa, ikawa ni sababu ya kumuuliza Jibril Allah akasema nini. Alkhamisa, anna Jibrila yujibuhum, kwamba Jibril anawajibu baada dhalika, baada ya hilo jambo, Biqaulihi, kwa kauli yake, qala kadha wa kadha. Yeye ndo anawajibu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio wa kwanza kunyanyua kichwa chake na yeye ndiye amewakilishwa kupokea wahi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kamwezesha Jibril kuweza kuisikia maneno yake. Sadisa, masala ya sita, dhikru anna awwala man yarfa'u ra'sahu Jibril, kumetajwa kwamba wa kwanza kunyanyua kichwa chake atakuwa ni Jibril. Asabi annahu yaqulu li ahli samawati, kama Jibril atawaambia watu wa mbinguni kullihim, wote, liannahum yasalunahu, kwa sababu watamuuliza, kwa hiyo watawajibu. Athamina, ya nane, anna alghashya yaumu ahla samawati kullahum, kwamba ule upotezaji fahamu utawagusa wote walioko mbinguni. Atasia, irtijafu samawati likalami llah, kutetemeka kwa mbingu kwa sababu ya kusikia maneno ya Allah, kwa sababu ya hofu ya mbingu na utukufu wa mbingu kwa Allah. Alashira, anna Jibrila huwa alladhi yantahi bilwahyi ila haythu amarahu Allah, kwamba Jibril yeye ndo anayeufikisha wahyi mpaka pale ambapo Allah alipomwambia ufikishe. Alhadiyata ashara, masala ya 11, dhikru istiraki shayatin, ndani yake kumetajwa wizi wa mashaitani wa kuiba nini maneno wanayoyasikia mbinguni. Athaniyata ashara, sifatu rukubi ba'dihim ba'dha, kumeelezewa namna ambavyo wanavyopandana hawa mashetani wao kwa wao, juu kwa juu ya mwingine. Athalitha ashara, irsalu shuhub, kumeelezewa namna ambavyo vimondo vinavyotumwa kwa ajili ya kuwapiga hawa mashaitani. Arabiata ashara, annahu taratan yudrikuhu shihabu qabla an yulqiyaha, kumeelezea kwamba muda mwingine kimondo kinamwahi huyu mtu shetani huyu kabla hajafikisha ule ujumbe chini. Wataratan yulqiha fi udhni waliyihi min al-insi qabla an yudrikahu, na wakati mwingine kile kimondo huyu shetani anafikisha ujumbe wake kwa yule mganga wake mwanadamu kabla hajapigwa na kimondo. Alkhamisata ashara, kaunu alkahini yasduqu ba'd alahyan, hali ya kuwa mganga muda mwingine mganga anasema ukweli kutokamana na kile anachokisikia kwa mashaitani walioiba maneno kutoka mbinguni. Asadisa ashara, kaunuhu yakdhibu ma'aha mi'ata kadhiba, kitendo cha kuwa huyu shetani anakusanya uongo mwingine 100 anauchanganya na ule ukweli mmoja kwa lengo la kuupamba uongo wake na ule ukweli mmoja ili watu wauamini. Asabiata ashara, annahu lam yusaddaq kadhibuhu illa bitilka alkalima, haikuwa sababu ya kumwamini huyu mganga huu uongo wake anaosema isipokuwa ni kwa sababu ya ule ukweli mmoja aliyosema, allati sumi'at minas samaa, ukweli uliosikika kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Na jambo linalowafanya watu wauamini ule uongo kwa sababu ya ukweli mmoja ni kwa sababu ya kupuuzia mengi ya kweli kwa kuona moja la ukweli. Kwa sababu ya kupuuzia mengi ya uongo ambayo ni ya uongo wakaona ya ukweli kwa sababu ya moja la ukweli. Na sababu nyingine, mioyo yao hawa watu wanapenda sana uovu, wanapenda sana uovu na uasi, ndio maana hawajali. Maadamu kuna moja la ukweli, basi ni sababu ya kuwatetea. Athamina ashara, qabulu nufus lilbatil, kitendo cha nafsi za watu kupenda kukubali batili. Kaifa yataallaquna biwahidatin, inakuwaje mioyo hii inafungamana na jambo moja tu, wala ya'tabiruna bimia, wala hawazingatii ule uongo mwingine ambao ni mwingi zaidi. Atasiata ashara, jambo la 19, kaunuhum yulaqa au yulqi ba'dhum ila ba'd tilka alkalima, kitendo cha hawa mashaitani kupeana baadhi yao kwa baadhi lile neno moja la ukweli, wayahfadhunaha, na wanalihifadhi vizuri, wayastadillunaha, na wanalitumia kama hoja ya kutetea ule uongo wao mwingine uliobaki. Al-20, masala ya 20, Ithbatu sifati khilafan lil ash'ariyya almu'attila au aljahmiyya, kuthibitisha sifa tofauti na al-ash'ariyya ambao wao wanampimia Allah sifa zake, au al-mu'attila ambao wanapinga sifa, au al-jahmiyya ambao wao wanafananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-hadiyatu wal 20, masala 21, at-tasrihu bi anna tilka ar-rajfa, kumewekwa wazi kwamba ule mtetemeko wal ghashya na ule uondoshaji wa ufahamu unapatikana kwa sababu ya khaufa min Allah, kwa sababu ya kumwogopa Allah azza wa jalla. Athaniyatu wal 20, masala ya 22, annahum, kwamba wao hao malaika yakhiruna lillahi sujada, wanaporomoka chini kwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala.